Kakuma 2 blocks natengeneza crochet, ndo kazi yangu. Nilianza kitambo venye nilikuwa na 7 years. Nilikuja tu kwa kichwa, nikakuwa nikajaribu jaribu tu kutengeneza, nikaona hii kitu nitaiweza. Kenye ilianza mimi nianze kushona crochet, nilijaribu tu kuitengeneza design yoyote. Sasa nikaona hii design ndo inapendeza watu, watu wakaanza kuipenda, ndo chukua tu hiyo design yoyote. Ni kama sahi nikienda kuona pahali najaribu kuitengeneza naitengeneza vizuri. Kushona crochet ni kama passion kwangu, kwa sababu naipendaka kushona sana sana, ni kupenda kwangu. Sasa kushona crochet kuko na challenges mingi, kama saa hii unakosa uzi, sometime maybe umependa design nyingine, unaanza sasa unakuwa na hiyo shida ya uzi, vitu kama hizo. Kwa ushauri yangu kwa wenye wanataka kushona crochet, kama saa hii uko na nini, uko na hamu ya kutaka kushona crochet na huna nini, hauna kitu yoyote ama huna uzi na hiyo nini ya kushona, hiyo shindano ndogo ndogo yenye watu wanashonaga, utaweza enda kwa rafiki yako ama mwingine ama mwenye unamjua tu, unaenda kwake, unaenda kuchukua vitu kama hizo, unaomba tu uzi kadogo, unaanza kujifunza. Ukijua baadaye utaweza enda tu kwa duka yoyote, ama unaomba huyo mtu akupe uzi kadogo, unaanza kushona. Ukishona baadaye utaweza enda soko ukaikope, ukashona vitu zako ikuwe mzuri kama venye naifanyaga. Kama niko na challenges ya uzi, nitaweza enda soko, niende kukopa, nikikopa by that, nakuja kushona, nikishona sasa kama kuna mwenye ameipenda, anakuja kuinunua alafu narudisha pesa wenyewe kwa duka. After some years, like 2 to 3 years, I can be in Canada. Kuwa nazishona crochet, nauza online, nitakuwa nafurahia sana.